Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza, jeshi la Ukraine linasema limedungua ndege zisizo na rubani 32 za taifa la Russia, huku Umoja wa Mataifa unaomba hatua madhubuti zichukuliwe kuboresha hali ya wakimbizi. Ni wapi? Sikiliza, wakazi mjini Khartoum nchini Sudani hawajasikia milio ya risasi kwa saa 72. Hii inamaanisha nini? Lakini Somalia yasema wanamgambo 43 wa Al-Shabaab waliuawa katika shambulizi la anga. Taarifa hizi za DW24 Swahili zinapewa nguvu ya kutosha kutoka kwa kampuni ya TechX, mabingwa hawa ambao wanatoa huduma zote za mambo yote ya IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, naomba nikupe taarifa njema tu kwamba TechX wana uwezo wa kukupatia hiyo huduma, lakini pia wanaweza kukupatia huduma mbalimbali kama domain sales, hosting, cyber security, database, cloud service, websites, apps, email, marketing, artificial intelligence na huduma nyingi. TechX wanapatikana Watford, United Kingdom, lakini unaweza kuwatembelea kupitia website yao ya www.store.techx.live. Instagram, Facebook na Twitter wanatumia TechX Limited. Naam, taarifa ambazo nazo kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, Wizara ya Ulinzi wa Ukraine ilisema wanajeshi wake walidungua ndege zisizo na rubani 32 kati ya 35 zilizotengenezwa Irani ambazo zilitumiwa na Russia katika mashambulio la anga lililolenga Kiev kwa miji ya mingine ya Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine linasema mkoa wa Kiev ndio ulilengwa zaidi. Mkuu wa utawala wa kijeshi katika mji wa Kiev, Serhiy Popko, amesema kwenye mtandao wa Telegram kwamba ndege zisizo na rubani zilitokea katika maeneo mengi katika mkoa wa Lviv magharibi mwa Ukraine. Gavana Mosofip amesema Russia ilitumia ndege zisizo na rubani kushambulia kituo maalumu muhimu cha miundombinu ya mawasiliano. Maafisa katika mji wa Zaporizhzhia wameripoti pia mashambulizi ya makombora ya Russia kwenye miundombinu ya mawasiliano na maeneo mengine ya kilimo. Na Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku ya wakimbizi duniani wakati ambapo chuki dhidi ya wakimbizi inaongezeka, na hivyo umoja huo unatoa wito kwa watu kuheshimu ujasiri wa michango ya jamii ya watu waliohamishwa kutoka makazi yao na vita, mateso na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Siku ya wakimbizi ya mwaka huu inaangalia hali mbaya ya wakimbizi milioni 35.4 na wanatafuta hifadhi juu ya mahitaji yao na haki za kisheria na usalama wao kote duniani. Katika kuadhimisha siku hiyo, maafisa wa Umoja wa Mataifa wanatoa wito wa kuchukuliwa hatua madhubuti za kuboresha hali ya wakimbizi na jamii zinazohifadhiwa. Wanatetea pia suluhu ambayo zitawapa wakimbizi fursa na kujijenga mustakabali mzuri wa wenye familia zao. Niko hapa kuwaambia ulimwengu wote kwamba tunaweza, lazima tuongeze juhudi ili kutoa matumaini, fursa na suluhu kwa wakimbizi popote walipo, amesema Filippo Grandi, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR, katika maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani huko Kalobeyei nchini Kenya. Akizungumza kwenye hafla iliyofanyika katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, kambi kubwa duniani, Grandi ameipongeza serikali ya Kenya kwa mipango yake ya kutekeleza sera bunifu na inayojumuisha watu wote. Utulivu ulio na tahadhari umeshuhudiwa mjini Khartoum siku moja baada ya mashambulio ya kusitisha mapigano ya saa 72 kuanza kutekelezwa. Utulivu huo pia ulitoa matumaini kwa raia wengi katika mji huo baada ya wimbi la ghasia za hivi karibuni. Baadhi ya wakazi wa mji mkuu wa Sudani, Khartoum, wamesema hawajasikia milio yoyote ya risasi tangu kuanzia kwa usitishaji wa mapigano kwa saa 72 hapo Jumapili asubuhi. Wakazi wanasema licha ya kwamba makubaliano hayo ya kusitisha mapigano yanaonekana yamezuiliwa, lakini bado wana wasiwasi kuhusu uhaba wa bidhaa za msingi katika masoko ya ndani. Utulivu huo pia una tahadhari umeshuhudiwa mjini Khartoum siku ya siku, lakini pia baadhi ya wakazi wa mji mkuu wa Khartoum, eneo la El Dobei katika jimbo la Kordofan Kaskazini, wamesema makubaliano hayo yanaonekana kuwa yametekelezwa. Abdalla amesema ingawa pande hizo mbili zinazosimamia zinaonekana kufuatilia usitishaji mapigano kwa wakati huu, lakini unyanyasaji na vitisho vya raia katika vituo vya kazi na ndani ya maeneo ya makazi vinaendelea kufanyika. Mashine za vita zimesitishwa zaidi mjini Khartoum, pande Zinazozingatia makubaliano ya usitishaji mapigano zimeacha kupigana, lakini vitendo vya ukatili dhidi ya raia havijawahi kukomeshwa. Taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili nasema serikali ya Somalia imesema kwamba wanamgambo 43 wa Al-Shabaab wakiwemo makamanda wawili wa miandamizi waliuawa na vikosi vya jeshi la kitaifa la Somalia wakati wa mashambulio la anga la mwishoni mwa wiki takribani kilomita 14 kutoka wilaya ya Jumame katika eneo la Lower Juba. Shambulio hili la anga lilifanyikiwa kuangamiza viongozi wakuu wa Al-Shabaab Aden na Idris ambayo walikuwa na asili ya Kenya na jumla ya wapiganaji 43 wa Al-Shabaab, shirika la habari la kitaifa la Somalia SONA liliripoti. SONA limesema shambulio hili lilifanywa na washirika wa kimataifa wa Somalia lilifanyika Ijumaa wiki ya jana, wakati wanamgambo na wakamanda wao walikusanyika kupanga mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa serikali katika kambi ya kijeshi ya Brigadi ambayo ni nyumbani kuwa jeshi la taifa la Somalia na vikosi vya ndani. Taarifa hiyo haikutaja mashirika ya kigeni yalifanya mashambulizi la anga, lakini mara nyingi ndege zisizo na rubani za kamandi ya Marekani barani Afrika hufanya mashambulizi dhidi ya wapiganaji nchini Somalia. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, natumia DW24 Swahili. Taarifa hizi zinapewa nguvu kutoka kampuni ya TechX, mabingwa hawa ambao wanatoa huduma zote za mambo ya security, mambo ya internet. Kama wewe ni mfanyabiashara unataka kufungua kampuni yako, hujui pa kuanzia, naomba nikupe taarifa njema tu. TechX wanatoa huduma hii. Huduma zingine ambazo zinatoka TechX ni artificial intelligence, marketing, designing, emails, apps, websites, server, database, cyber security, hosting, domain sales na huduma nyingi. Watembelee sasa hivi kupitia website yao, wanatumia www.store.techx.live. Unaweza pia kupitia wacheki namba ya WhatsApp ni +447387788662 email yao, lakini pia wanapatikana Watford, United Kingdom. TechX ndo mabingwa wa huduma zote. Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.